Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Tunashukuru sana.
Vipi unaweza kuwashukuru vipi pia ambao wanaenda kuanzisha mashindano haya?
Na hii mara pili, Hii mara pili. Ni jambo zuri, hamna mtu ambaye atapinga kwa hiki ambacho amekifanya hawa mabwana wadogo, maana ni wadogo zetu. Sisi kama mablaza zao tunawasapoti kwa namna yoyote ile, yani kwenye shida, kwenye raha, yani chochote kinachotokea. Unaona mwaka jana na mwaka huu tofauti. Lakini kikubwa ambacho mimi niseme tu kwao, yani waendelee kuwa na moyo huo huo, kwa sababu yani walichokifanya hata wale ambao waliokuja kiwanjani pia ile 2000 yao tayari washachangia kwenda kuwasaidia wale ambao wenye uhitaji. Sababu leo ningekwambia utoke hapa na 2000 uende hospitali kampe mtu mmoja, huwezi kufanya hivyo. Lakini ile 2000 ulivyoitoa pale tayari ushachangia. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na jambo zuri kwa wale vijana wamelifanya, na ina imani serikali wameliona, basi miaka inayokuja itaendelea kuwaunga mkono zaidi ya hichi ambacho kimefanyika mwaka huu.
Kichuya, turejee kwenye mchezo ambao umecheza leo kati ya Kibwana na Jobu. Ulikuwa timu Jobu. Mmeanza kwa kushinda lakini mwishoni mmekuja wamerudisha magoli yote. Pengine shida ilikuwa wapi sasa mpaka mkaweza kuruhusu magoli mawili?
Kocha hamjaongea naye? Kocha. Kocha ndo anajua. Yeye anajua.
Lakini leo ulikuwa uwanjani ulikuwa.
Mimi nilikuwepo, lakini si umeona sisi tuliwafunga kwa mistake zao na sisi tulifanya mistake wametufunga, lakini mwisho wa siku mshindi nani? Sisi.
Kwa hiyo hamna sehemu ambayo mlizidiwa.
Unaona kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 muda wote sisi ndo tumekosa magoli mangapi?
Mliokosa nyinyi?
Yote angeingia ile tayari wale walikuwa na 10 sasa hivi. Kwa hiyo utaona jinsi gani sisi tulikuwa tuko vizuri kuzidi wao. Wametumia ile sabu zetu zile na wao wametumia hapa hapo.
Walikuwa wanasema mlitumia nguvu nyingi sana.
Sasa nguvu nyingi, si umeona watu wote ambao tumetoka, wale walioingia wenzetu walikuwa hawajawaka, kwa hiyo wametumia ule udhaifu wa kutokuwaka. Hapo hapo wamerudisha magoli, lakini usiseme wametuzidi. Sababu golini kwetu wamefika tu pale watu kibao walipotoka, wale walioingia walikuwa hawajawaka, beki alikuwa hamna kwanza, mabeki wote wametoka. Walikuwa wanacheza mabeki mmoja winga yule Mkele beki.
Sawa.
Kichuya, huu ni msimu wa pili wa Wape Tabasamu. Hii unaona inaenda kuamsha ari kiasi gani kwa vijana ambao wanawatazama nyie kama nyota ambao mnawakilisha vyema mkoa wa Morogoro?
Ni jambo kubwa sana hata tunavyocheza vijana wengi wanakuja na wengi wanahamasika na kile ambacho tunachokifanya. Yaani hapo tayari kuna yule ambaye mwenye kujua nini anakitaka. Sababu kuna wengine kila mtu ana fani yake. Ila wale wachezaji wa mpira sasa wanakuwa wana na mimi siku moja nije nikae hivi watu wawe kibao wana kama hivi, hiyo ndio inakuwa. Hata mimi ilitokeaga hivyo. Kipindi hicho ilikuwa Mtibwa ikicheza Morogoro hapo nipo nilikuwa naokota boli. Kwa hiyo nikahamasika, nilikuwa na ndoto nikasema siku moja na mimi niwe napiga mashuti wengine wanafanyaje? Wanaokota. Nikasimamia ndoto zangu. Kwa hiyo hata mtu naye mwenye ndoto zake, hichi ambacho tunachokifanya, endelee kupigania ndoto zake, atafika kule ambapo sisi tulipofika. Wengine inawezekana bahati tu, kuna wengine wanajua kuliko sisi.
Sawa sawa. Chuya, kocha ulikuwa unatuambia kuhusu kocha hapo. Kocha anasema kwa upande wake leo hamkuwa sawa kabisa na mmemkera. Na anasema msimu unaofuata atakuwa timu Kibwana. Na yeye tutegemee kuhama, labda pia za ndani kabisa kocha mmemfanya nini leo?
Sasa makocha si wanatimuliwa kila muda. Wewe huwezi jua, labda leo tumemtimua baada ya zile goli kurudi. Yote yanawezekana.
Anasema mmemharibia timu kabisa.
Sasa yeye mawili kama anahamia huko yeye aende, tunampa nyingi.
Lakini msimu wa 2022-23 kwa upande wako kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara unauzungumziaje kama mchezaji?
Namshukuru Mungu kwanza pia kumaliza salama ligi bila injury, bila chochote akija.
Fungwa sababu mojawapo wana utindio wa akili. Umeona kama huyo hapo. Sisi tayari sisi ni mabingwa. Endapo yani sisi ni mabingwa tayari. Timu Kibwana sawa. Tumeonyesha kwamba sisi yani nyie
Timu Kibwana. Nyie ni mabingwa timu Kibwana.
mbona unajitoa ufahamu?
Naomba iruke hiyo ipande kabisa.
Nisikilize yani we nisikilize mimi sawa.
Uko upande wangu, sijui umeelewa vizuri.
Usichukulie point kwangu.
Yaani wewe uko upande wangu.
Nisikilie, yani usichukulie point kwangu. Upati kitu uwanjani.
Timu Kibwana sisi ni mabingwa, andika najieleza. Timu Kibwana sisi ni mabingwa.
Nisikilize, uwanjani hujapata kitu na hapa upati kitu, uokoti kitu, tulia mtoto mdogo na huo mwanya tumepenetrate, tumepitia kwenye huo mwanya, penalty zimepigwa kwenye wako mwanya wako, goli la kwanza umomo sopo akaona kapenyeza.
Haya sawa. Penalti hazihesabiki, penalti hazihesabiki.
Nisikilize sasa.
Sisi kama wahamasishaji, cha kwanza wape tabasamu. Tumewapa tabasamu timu Jobu, tumewapa tabasamu watu wa Morogoro, mpaka watu wa Kibwana pia tumewapa tabasamu. Unaona ndugu yangu huyu hapa hajanuna, ni kwa sababu tu timu Kibwana akasema tabasamu ni ya wote, japo timu yake imefungwa, si ndio? Cheki anacheka cheka.
2-2. Ni 2-2.
Lenyewe limekazana tu 2-2 2-2. Katoto jinga. Lakini all in all timu Jobu tunaupiga mwingi. Nikiwa hamasishaji mimi mwenyewe Msimboneke ningecheza, sema tu ni kwa sababu ya faida ya watu wengine ili waonyeshe uwezo wao pale, nikasema hapana, mimi msiniingize. Mimi niligoma, mimi ningecheza saba. Ile na Mayele alivyoumia wakasema Mboneke ingia, kwa sababu watu waliokuwa wanasema Mboneke ingia, mimi ni watu ambao wananijua, nimecheza nao before. Unaona? Unajua sisi hatutaki kuonyesha uhalisia wetu mwingine, upande wetu mwingine. Mimi hapa ni player, ni mchezaji mzuri.
Upande wako mwingine wapi? Upande wako mwingine wapi uoneshe? Wewe mpira umewahi kucheza wapi?
Haya. Mimi unasikia? Huyu anauliza maswali ya mpira, nimecheza uwanjani Mbeya City nimecheza. Kwa cha msingi ambacho mimi nasema timu Kibwana ni mabingwa wa wape tabasamu 2023. Na loser ni nani? Eti timu Kibwana. Timu Jobu sisi ni mabingwa 2000 na wape tabasamu 2023, na hapa ndo loser timu Kibwana 2023. Wamepigwa mbele ya nani? Waziri mkuu, waziri wa afya Ummy Mwalimu, pamoja na serikali nzima ya Morogoro.
Ilikuia vipi zaidi ukiangalia mchezo wa leo, ukiangalia zaidi mlibanwa wapi hama mpaka mkashindwa kunani kuongeza zaidi magoli mkaishia yale yale magoli?
Sisi tulitaka tu balance. Kwanza Jobu na Kibwana ni watu ni marafiki, unasikia? Kwa hiyo Jobu akaona, Jobu akasema akimpiga mengi na kwa ni dharau, si unaona? Kwa hiyo sisi ambacho tulifanya benchi la ufundi, unasikia, technique hizo ni issue za technique. Kwa hiyo tukaona tuwapige ndogo. Unaona, ndio maana tukaingizia kikosi C. Lakini ukiangalia kikosi C kimeingia, lakini wale hawajatoa mtu bado, akina Msupa wako mle mle wanakomaa. Sasa wao wakawa wanarudi na comeback. Lakini tukasema hao watoto tukawaambia na nili kocha wetu Alikamwe kuna namna tu alitoa ishara, aligonga mara tatu. Wakarudi kwenye mchezo, ndio maana tukastick. Ila Alikamwe akaenda tu pale akasema guys, msilete mchezo papa papa kwenye penalty. Ndio maana penalty hatujakosa hata moja. Hawa wajinga penalty ya kwanza akakosa, akapata, akakosa.
Penalty hazina ufundi. Mayele juzi sawa kakosa penalty Zanzibar.
Nisikilize, nisikilize.
Sawa. Messi leo asubuhi kakosa penalty.
Kama penalty hazina ufundi, nisikilize.
Ronaldo penalty hazina ufundi. Penalty sio za kuzihesabia.
Yaani hicho kisiwe kama kigezo cha wewe kufanyaje, kujipa moyo.
Tufanye basi sawa. Tufanye hivi.
Kwa sababu ungesema kama penalty hazina ufundi na sisi tumekosa.
Mbona kinisikiliza?
Ndio hicho.
Basi umeshinda, kashinda. Kimsingi ni kwamba ameshinda. Leo ameshinda kwa ushindi wa mikwaju ya penalty
Bwana,
Asante.
ambao haunaga ladha kwenye mchezo.
kocha wenu amesema kwamba yeye
Katika viungo wazuri wa chini hapa Tanzania, top 5, Jonas Mkude huwezi kumtoa. Kwa hiyo bado ana kiwango, bado ana umri wa kucheza na akaonyesha kali yake huko anakokwenda. Kwa hiyo sisi tumembless, tumempa baraka zetu zote huko anakokwenda, tunamtakia kila la heri. Atabakia kuwa Simba, atabakia kuwa mwanafamilia, atabakia kuwa mtoto wa nyumbani. Hivyo tu.
Bajeti ya Simba ametangaza msimu ujao ni bilioni 24, bilioni 23. Young Africans bilioni 20.
Bajeti ya Simba ni bilioni 24 ya msimu wa 23/24. Unajua watu wachanganya. Mkutano mkuu ambao mimi nilishiriki wa uchaguzi, unaelewa? Mkutano mkuu wa wanachama wa klabu na mkutano mkuu wa uchaguzi ulifanyika mwezi wa kwanza mwaka huu pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere wa Kimataifa Dar es Salaam, ambako mimi mwenyewe nilishiriki. Mkutano ule ulitoa bajeti za miaka mitatu. Ulitoa bajeti ya mwaka 2020/21 ambayo ilikuwa bilioni 11, ikatoa bajeti ya mwaka 21/22 ambayo ilikuwa bilioni 11.5, na ikatoa bajeti ya mwaka 22/23 ambayo ilikuwa bilioni 13.5. Lakini bajeti ya mwaka 23/24, maana yake ya msimu unaokuja na mwaka unaokuja, Simba haikutoa bajeti hiyo, haikuzungumza. So, juzi CEO wa Simba akiwa pale kule tawi la Simba Mjengoni Dodoma pale kwenye tunasema ni night dinner gala ya Mjengoni, alizungumzia bajeti ya Simba. Na kwa nini haikutajwa? Haikutajwa sababu ilikuwa bado haijaisha. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo wamefanya inflation ya bajeti kutoka ile ambayo walikuwa wamekusudia au kutarget kwenda mpaka bilioni 24. Maana yake lengo la Simba ni kuchukua CAF Champions League msimu unaokuja. Kuchukua CAF Champions League, twende tuipeleke. Sisi ndio tutakuwa timu ya kwanza kupeleka kikombe cha CAF Champions League kwa Ikulu ya Mama Samia pale Magogoni, na sio timu yote. Sasa huwezi kuwa timu unataka kuchukua CAF Champions League wakati ya kuwa bajeti yako ni ndogo. Je, utaweza kushindana na mtu kama Ahly ambaye bajeti yake kwa mwaka ni bilioni 65? Ahly bajeti yake mwaka huu ni bilioni 65 ya mwaka 2023/24. Bajeti ambayo hata wizara yetu ya utamaduni